يضرهم وما ينفعهم. ولقد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Enyi Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah jalla wa ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa ta'ala. Yaqul Allah subhanahu wa ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala: wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakayn bibabila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnah fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم وما ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala akitutahadharisha na jambo la uchawi na jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwenda kwa mganga au kuhani au mpiga bao au mpiga ramli, jambo lote lzima la uchawi akilitahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala, tena akilionya kwa ukali tabaraka wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala: wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman, na wakafuata yale ambayo aliyoyasoma shaytan ala mulki Sulaiman, katika ufalme wa Sulaiman. Wama kafara Sulaiman, lakini hakukufuru Sulaiman, walakinna ash-shayatin kafaru, lakini shaytani yeye ndiye ambaye amekufuru. Kwa nini amekufuru shaytan? Yuallimuna an-nasa as-sihra, shaytani anawafundisha watu uchawi. Kwa maana ilmu ya uchawi ni katika ilmu ya shaytan, na ni ilmu ambayo imekuwa ni sababu ya shaytan kuwa minal kuffar, kuwa ni katika makafiri, akawa ni katika wale ambao waliowekwa mbali na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa sababu ya kuwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo kuisoma ilmu ya uchawi ni katika jambo la haramu, amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ni katika ilmu ya sheitan kuusoma uchawi, kuusoma uganga ama ukuhani au piga bao au piga ramli, ni katika jambo ambalo limekuwa ni sababu ya sheitani kukufuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuwafundisha watu uchawi. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama unzila ala almalakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipopeleka malaika wawili sehemu ya Babil, Harut wa Marut, wakawa malaika hao wanawaambia watu wama yuallimani min ahadin, hawakuwa wakimfundisha yoyote malaika hao wawili, hatta yaqul, mpaka wakawa wanawaambia watu innama nahnu fitna fala takfur, hakika sisi ni fitna, msimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakawa wanajifunza kupitia hao baina yale ambayo yanawafarikisha watu baina mtu na kipenzi chake na mtu na mke wake, wanawatofautisha. Na haya ndio katika mambo yaliyokuwemo katika uchawi. Mtu anaenda kwa mganga au kuhani au mpiga ramli au mpiga bao, anataka kuyatafuta yale ambayo yatakayokuwa ni sababu ya kufarikiana baina ya watu wawili. Na hakuna ambacho kwa mganga kinachopatikana isipokuwa hupatikana ndani yake lile ambalo linalokuwa ni sababu ya kupelekea farqa baina mtu na mwenzake. Akaeleza mambo ambayo yatakayokuwa ni sababu ya kuingiza chuki kwake kwa mwingine, kwa sababu tu yale ambayo yanayopatikana katika uchawi na yanayopatikana kutoka kwa waganga, katika mambo ambayo yanapelekea alfarqu baina almar'i wa zawji, kupelekea tofauti baina mtu na kipenzi chake, baina mtu na mke wake au mume wake au na mke wake mwenza, inakuwa ni sababu ya kuleta farqa, au na ndugu zake wa karibu, kwa sababu haya ndio ambayo yanayopatikana kutoka waganga, wapiga bao, wapiga ramli na makuhani. Hakuna ambacho anachokizungumza isipokuwa ni katika yale ambayo yanaleta farqa baina ya watu wawili. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawakuwa wao waganga wala wachawi hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa mpaka ipatikane idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mganga au kuhani au mchawi au mpiga bao, mpiga ramli, mwingine yoyote miongoni mwa sampuli zao wenye kuendana nao, wote hao mpaka wale ambao wanaodai ilmu ya nyota, wote hao katika wale wanaotoa siri za watu, mambo ya ndani ya watu, na mtu akataka atengenezewe mambo yake, hakuna ambacho wenye kuweza kumdhuru mtu mpaka ipatikane idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mganga au mchawi au mpiga bao au kuhani hawezi akatengeneza lolote wala akaweza kumdhuru yoyote illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanajifunza wao yale ambayo wao yanawadhuru wala hayawanufaishi. Manake wanajifunza ilmu ya uchawi, ilmu ambayo wao haiwezi kawapatia manufaa isipokuwa inawapatia madhara, wakaingia katika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaachana na jambo la tauhid, la kutawakkal kwa Allah, la kumtegemea Allah, la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, la kuelekea kwa Allah jalla wa ala. Wakaachana na Allah, wakaenda kwa waganga, wapiga bao, wapiga ramli, wakitarajia kwamba huko ndipo ambapo watatatua shida zao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Hao wameelewa ya kwamba wao wanafanya biashara ambayo hawana fungu lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akhira. Mganga anafanya biashara ambayo hana fungu lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akhira, hawezi akapata malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ilmu ya uchawi ni katika ilmu za haramu, na kwenda kwa waganga au wapiga bao au wapiga ramli au makuhani au mtu ambaye anajinasibisha na dini ya Uislamu akavaa vazi la dini ya Uislamu lakini ni mganga, elewa.
Mshirikina, tena huyo ni kafir murtaddun, ametoka katika dini Allah subhanahu wa ta'ala, wala haifai kwenda kwake kutaka shida zako au kumwomba shida zako au kumwelekezea matatizo yako. Ibadallah, asema Allah subhanahu wa ta'ala akilielezea jambo la uchawi kwamba hili ni katika jambo la haramu, wala si katika ilmu ambayo inayotakikana kwa mtu kuwa nayo, akipigilia mfano Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, walivyomuona Nabiullahi Musa anafanya katika miujiza ya Allah, ile ilikuwa ni katika miujiza yake ambayo alimpatia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, na wala hakuwa Musa ni katika wachawi, na hili alikataa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma jaahumul haqq, pindi ilipoajilia wao haki, min indina, kutoka kwetu sisi, qalu, wakasema hao, inna hadha la sihrun mubin, hakika huu ni uchawi uliokuwa wazi. Wakinasibisha baadhi ya wachawi na waganga ambao wanajiita ni Waislamu na wanatibu kwa tiba za Kiislamu, kumbe ni waganga na ni wachawi, ya kwamba hata Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam naye alikuwa ni katika wachawi, alikuwa na ilmu ya uchawi. Hapana, bali hii ilikuwa ni katika miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yuflihu sahir, na wala hawezi akafaulu kwa namna yoyote ile ambayo atakayokuja mchawi. Lau utamtegemea Allah, lau utamtegemea Allah kutokamana na vitimbi vya mchawi, ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi akafaulu mchawi akakuroga au kamwogopa jirani yako kwa sababu ya uchawi aliyokuwa nao. Elewa ya kwamba hawezi akafaulu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni ambaye mwenye kutegemewa tabaraka wa ta'ala. Ni Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni ambaye mwenye kutatua matatizo ya watu, Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakika jambo la uchawi ni katika mambo saba yale ambayo yanayomwangamiza mtu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasulullah wama hunna, wakasema masahaba, ni mambo yapi ewe Mtume wa Allah? Qala, akasema alayhi salatu wasalam, ashirku, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ashirku billah wasihru, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na uchawi. Uchawi ni katika mambo ambayo yenye kuangamiza. Kwenda kwa waganga ni katika mambo ambayo yenye kuangamiza. Wahitajia biashara zako ziende, mambo yako yaende, una shida, una matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye wa kuelekewa subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema alayhi salatu wassalam katika jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilipenda kuwaendea waganga wakatatua shida zao, wakatatua haja zao. Mtu ana biashara zake, ana mke wake au mume wake, atafuta mapenzi, au ana mtoto wake anaumwa, au mzee wake ni mgonjwa, anatafuta tiba na ponyo, anaenda kwa mganga. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya habari ya kwenda kwa mganga, kwenda kwa mpiga ramli au mpiga bao au kuhani au yoyote mithili ya wao. Anasema alayhi salatu wassalam, yote yule ambaye atakayemwendea kuhani au arrafan au mganga, fasaddaqahu bima yaqul, na akamsadikisha yale ambayo anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, hakika mtu huyu atakuwa amekufuru yale ambayo yaliteremshwa kwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwenda kwa mganga ukaamini yale anayosema mganga, au mtu wa nyota au mpiga bao au mpiga ramli au kuhani, ukaamini yale anayoyasema, elewa wewe kule kuamini tu, elewa wewe ni katika wale ambao wameyakufuru yale ambayo aliyokuja nayo Muhammad alayhi salatu wassalam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan, yeyote yule ambaye atakayemwendea mganga, fasalahu an shay'in, akamuuliza juu ya kitu. Yeyote yule ambaye akamwendea mganga Au kuhani au mpiga bao au mpiga ramli, yoyote katika yule atakayekuwa, hata kama akawa anajinasibisha na vazi la Uislamu na vazi la dini na vazi la ushekhe, lakini ni mganga, atakayemwendea mtu huyo na akamuuliza chochote katika mambo ambayo anayotaka kuyafahamu, lam tuqbal min salatihi 40 laila, hatakubaliwa mtu huyo sala zake kwa siku 40, kwa sababu tu ya kwenda kwa mganga na kumuuliza katika jambo analolitaka. Hatokubali Allah. Haya yote ni madhara na mabaya yanayopatikana kwa sababu ya kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kwenda kwa makuhani. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah amridhia amesema, saala unasun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mara moja watu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil kuhan, juu ya waganga hawa matapeli hawa waganga. Watu wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale watu, laisu bishaiin, hawana chochote hao, hawana kitu hao. Qalu ya Rasulullah, wakasema kumwambia ewe Mtume wa Allah, fa innahum, hakika wao, yuhadithuna ahyanan, kuna baadhi ya nyakati wanaongea bishai yakunu haqa, kuna wakati wanaongea mambo ambayo ni ya kweli. Unakwenda kwa mganga halafu anakuelezea habari ni za kweli, wala haujamueleza lolote, lakini anakueleza habari ni ya kweli. Na hawa watu wana mashaka, hivi ni kweli ya Rasulullah? Hawana kitu hawa, halafu tunakwenda kwao wanatupa habari ni za kweli, wanatuelezea mambo ambayo sisi hatujawaelezea, lakini yanakuwa ni mambo ya kweli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tilka alkalma, hilo ni neno ama hayo ni maneno, min alhaqi, ni kweli, ni maneno ya kweli, lakini ni maneno ambayo yakhtafuha aljinniyu, huwa sheitani anakuja karibu yake, anamnong'oneza na anampa habari zako. Sheitani anatoka anaenda sehemu zako za maeneo yako, katika familia yako, anachukua habari zako, halafu anamletea yule mtu, anamwelezea katika sikio lake kwa siri bila wewe kusikia, kwa sababu huyu anakuwa ameshamtii sheitani na anamwabudia sheitani. Hivyo sheitani anatekeleza kile ambacho mtu huyu anachokitaka. Maanake hizi ni habari ambazo anapatiwa na sheitani, sheitani ambaye ametoka na kwenda huko akafuata habari zako, akamnong'oneza, akampa habari zako na akazungumza habari kana kwamba ni za kweli, habari ambazo kana kwamba wewe umemwelezea, lakini wala haukumwelezea, lakini anakupa habari za kweli. Kumbe ni habari ambazo anazozipata kwa siri kupitia sheitani. Kisha anasema alayhi salatu wassalam, fayakhlituna fiha akthara min mi'ati kithba, anapata jambo moja ambalo lililokuwa la kweli, halafu anachanganyisha mambo 100 yaliyokuwa ya uongo. Anakuchanganya changanya, anakuelezea habari ambazo wewe utakazoziamini katika jambo moja tu lililokuwa la kweli, yanachanganya mambo 100 ya uongo na wewe unaiamini. Unatengeneza ugomvi na baba yako mzazi, unatengeneza ugomvi na shangazi yako, unatengeneza ugomvi na jirani yako, unatengeneza ugomvi na mke mwenza, unatengeneza ugomvi na mwanamke tu au na mtu mwingine yoyote, kwa sababu tu mganga amekueleza habari za fulani, huyo ndiye anayekufanyia ubaya, huyo ndiyo kadha wa kadha wa kadha. Kumbe ni uongo ambao unaoleta ndani yake kutenganisha baina ya watu. Ibadallah, hakika ilmu ya uchawi ni ilmu ya haramu, na kwenda kwa mganga ni katika jambo la haramu, tena ni katika jambo la kufuru. Tena lau tena kwa mganga kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam umeyakufuru yale ambayo aliyokuja nayo alayhi salatu wassalam. Tena si hayo tu, bali rawa al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, bali amesimulia al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika hadithin sahih, hadithi iliyokuwa sahihi juu ya kuuawa kwa mchawi. Wakati huo walikuwa wachawi wanapojulikana walipo wanauawa na kuuliwa. Hii ndio ilikuwa ndiyo hukumu yao. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala Atupe thabati katika dini hii tabaraka wa taala, na tumwomba Allahu jalla wa ala azikuze nafsi zetu katika kumpwekesha subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah.